Viongozi wetu wa dini, naomba niwakumbushe kitu kimoja. Sisi sio bibi zetu. Sisi ni watu wenye uelewa sana. Sisi sio kizazi cha our ancestors, mababu zetu, mizimu yetu. Sisi sio hicho kizazi cha zamani. Haijalishi mnapambana kiasi gani kutugawa kwenye makundi ya kidini. Yaani mimi huwezi kunifanya nimchukie Muislamu au Msabato kwa sababu tu umetoka ukatuambia sijui eti Waislamu na Wakristo hawapendani bla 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 bla. Mkimaliza kutuletea bla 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 mtatuambia. Mimi siwezi mchukia my fellow human being kwa sababu eti kiongozi wa dini anakuja kunijaza ujinga eti oh, watu wa dini fulani hawakupendi, oh, watu wa dini fulani hawakupendi. We don't care. Hichi ni kizazi cha watu ambao tunajitambua, tunajua nini tunataka, saa ngapi tufanye nini, nini tusifanye. Kwa kitendo cha viongozi wa dini kutoka huku nje na kutuaminisha kwamba eti watu wa dini fulani wanatuchukia, watu wa dini fulani hawatupendi. Tunaishi nao huku mtaani. Yaani kabla haujatuambia wewe kwamba hawatupendi, ndio watu ambao tukikwama wanatukopesha pesa, ndio watu ambao tukiumwa wanatupeleka hospitali, ni watu ambao tukipata shida tunawapigia simu. Sasa wewe ukija na akili zako ndogo za kujaribu kunigawanya mimi na mtu ambaye ananisaidia maisha mtaani, utakuwa unanikosea bro. Okay? Mkiwa mnasimama mbele ya cameras mnaongelea mambo ya dini, hebu jaribuni kuongelea mambo ya dini in a positive way. Sawa? Yaani mnadili na kizazi ambacho sisi ndo ambao tunakishuhudia. Yaani hamtakiwi kutuambia kitu ili ndo tuamini hicho kitu chenu. Hapana, sisi ndo tunaoishi na hawa watu wa hizi dini, sisi ndo tunaoishi. Kwa the more mnajaribu kutugawanya kwa makundi ya dini, ndo tunavyozidi kuwaona mmechanganyikiwa. Yaani kadri mnavyozidi kutuaminisha kwamba mtu akiwa dini fulani hakupendi, hatakiwi kuwa ndugu yako, huyo ana bla bla bla, tunaona mmechanganyikiwa. Kwa sababu maisha yetu yanategemea hawa watu wa huku nje. Tunategemeana, tuna marafiki wa dini tofauti tofauti na hawajawahi kututreat vibaya. Kwa hiyo unapotoka nje kuniambia sijui mtu fulani mbaya, watu wa dini fulani sio wabaya, usijui usiwapende, sijui wanani. I know very much they don't hate me. Sasa wewe unakuja kuniaminisha kitu ambacho hakipo. Kwa viongozi wa dini mnavokaa, jaribuni kuchagua maneno ya kuongea kwenye social media, jaribuni kuongea maneno, yani kuchagua maneno ambayo mnaongea mbele ya cameras, mnachekesha. Mnachekesha. Si mnanielewa? Mnachekesha. Sisi ndio tunaoishi kwenye hii dunia huku nje. Yaani hata hamuhitaji kutuambia ni nini kinatokea. Yaani hauhitaji kuniambia mimi labda Muislamu ananitreat hivi au Msabato anitreat hivi au Mkatoliki sijui anafanya hivi. Hapana. Tunaona sisi ndio tunaoishi nao. Tunaishi na hawa watu huku mtaani. Nikihitaji mboga nitaenda kwenye nyumba ya Muislamu nitamuomba mboga atanipa. Nikihitaji msaada wa fedha nitaenda kwenye nyumba ya Msabato atanipa. Sasa ukishakuja kuniambia mimi Wasabato nyoko nyoko nyoko, I know them. We live na hao watu. Kwa acheni kutujaza vitu ambazo mnajisikia nyewe vichwani kwenu. Hivyo vitu bakieni navyo. Vitawasaidia nyie kwa manufaa yenu ambao hatuyajui.